Yuko mjomba wangu mmoja anaitwa Tundu Antipas Lissu, juzi akiwa Babati Manyara, amesimama mchana kweupe akaanza kukosoa baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kukosoa sio tatizo, lakini alikuwa anakosoa akisema haya mambo yamefanywa kwa sababu rais aliyepo ni Mzanzibari. Hili tukilinyamazia litaota mizizi, litabomoa taifa letu. Hatuwezi kukubali mtu mmoja kalewa na kaleweshwa na utu, ubinadamu, uzalendo na uungwana wa huyu anayemwita Mzanzibari. Lissu huyu alikuwa amekimbia nchi yetu, karudishwa na Rais Samia, kalipa fedha zake, karuhusiwa kupanua mdomo hadharani peupe na mikutano ya hadhara. Lakini leo kakereka, na kukereka ni jambo la kawaida kwa sababu hatuwazi sawasawa wote. Leo tukiruhusu maamuzi ya serikali zetu, maamuzi ya viongozi wetu yakakosolewa kwa namna anakotokea, kwa jinsia yake, kwa dini yake, kwa kabila lake au ukanda anakotoka, tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu. Na hapa nataka kuwaomba Watanzania, na mimi hili jambo limesemwa siku mbili tatu zilizopita, nilitegemea chama chake na viongozi wake watamkemea. Kwa kuwa wameshindwa kumkemea, nataka tutumie bunge hili tuwaambie Watanzania wakikemee chama hichi na viongozi wao na tukitenge.
Kwa hiyo huwezi kumwongelea Samia kwa eneo analotoka. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kauli hizi za hila, upotoshwaji hazisaidii sana kujenga taifa letu. Ni kauli ambazo hazipaswi kupuuzwa wala kukaliwa kimya. Na Watanzania wajue tunaye rais mmoja tu, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye makamu wa rais, tunaye rais wa Zanzibar. Hawa wote wapo kwa mujibu wa katiba.